Tunaanzia huko nchini Kongo. Hatimaye jeshi la Kongo limesema mji wa Goma na mji jirani wa Sake katika mkoa wa North Kivu uko hatarini kutoka kuanzia mwezi Machi. Waasi wa M23, Radio Okapi inayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa imeripoti habari hiyo. Kwa mujibu wa msemaji wa FARDC Kanali Njike Kaiko, waasi waliondolewa nje ya mji wa Sake. Alisema kuwa FDC pia ilithubutu mji wa Rubaya, mji wa mchimbaji madini ambao umeripotiwa kutekwa na vikosi vya waasi mapema wiki hii baada ya M23 kuanzisha mashambulizi mapya. Jeshi la Kongo limesema mji wa Goma na mji jirani wa Sake katika mkoa wa North Kivu uko hatarini kutoka kuanzia mwezi Machi. Waasi wa M23, Radio Okapi imefadhiliwa na Umoja wa Mataifa imeripoti habari hiyo. Kwa mujibu wa msemaji wa FARDC Kanali Njike Kaiko, waasi waliondolewa nje ya mji wa Sake. Alisema kuwa FDC pia ulidhibiti mji wa Rubaya, mji wa uchimbaji madini ambao umeripotiwa kutekwa na vikosi vya waasi mapema wiki hii baada ya M23 kuanzisha mashambulizi mapya. Ni taarifa kutoka huko DR Congo. Hatimaye jeshi la Congo FARDC limesema mji wa Goma na mji jirani wa Sake katika mkoa wa Kivu North uko hatarini kutoka kuanzia mwezi Machi. Waasi wa M23, Radio Okapi inayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa imeripoti habari hiyo. Na hatimaye mbunge wa jimbo la Igunga Mheshimiwa Nicolaus George Ngasa amemtaka mkandarasi wa mradi wa usambazaji maji wa Ziwa Victoria kwenye vijiji vya kata za Mamashinga, Mbutu, Isakamilwa, Kinying'ira, Mwamashimba, Mwankoma, Igubugu na Kinumbu kuzingatia muda wa ratiba utekelezaji wa mradi kama ilivyopangwa kwenye ratiba ya mpango huo. Mheshimiwa Ngasa ametoa rai kwa mkandarasi baada ya kufanya ziara kwenye eneo la utekelezaji wa mradi huo kuona mradi na maendeleo yake. Aidha, Mheshimiwa Ngasa mbunge ameeleza kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya sita kwa kuendelea kutoa fedha kwa mkandarasi anayetekeleza mradi mkubwa wa usambazaji wa maji wa Ziwa Victoria kwenye jimbo la Igunga, mradi unaotarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka 2023. Ni taarifa kutoka huko Igunga. Mbunge wa jimbo la Igunga Mheshimiwa Nicolaus Demas Ngasa amemtaka mkandarasi wa mradi wa usambazaji maji Ziwa Victoria kwenye vijiji vya kata ya Mwanamashimba, Mbutu, Isakamilwa, Kining'ila, Mwamashimba, kwa Mwankoma, Igurubu na Kinumbu kuzingatia muda wa ratiba wa utekelezaji wa mradi kama ilivyopangwa kwenye ratiba ya mradi huo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.